Jumatano ya kila mwezi ndipo bei mpya za mafuta ya petroli na dizeli zimekuwa zikianza kutumika, na ikiwa saa kadhaa kabla ya muda huo kufika ndipo bei hizo zikatangazwa zikiwa na nyongeza. Meneja wa mawasiliano na uhusiano wa EWURA Titus Kaguo anaeleza kupanda kwa bei hizo kunasababishwa na kupanda kwa gharama za uzalishaji.
Kwa hiyo petroli imepanda kwa shilingi 139 kwa lita. Kwa hiyo imepanda kwa shilingi kwa asilimia 8.22 kwenye mafuta ambayo yalikuwa yanauzwa kwa bei ya Julai. Kwa maana hiyo bei ya petroli sasa mara nyingi huwa tunatumia Dar es Salaam. Hii bei ya kuongezeka 139 hata Dodoma itaongezeka hivyo hivyo. Lakini kuanzia Dar es Salaam bei itakuwa ni shilingi 1832. Sasa pale ndo inapoanzia. Diesel imeongezeka kwa shilingi 69 ambaye ni asilimia 4. Kwa hiyo kwa Dar es Salaam bei kesho itakuwa shilingi 1785.
Kadhalika, Kaguo akawatoa hofu wa Tanzania kuhusu swala la upatikanaji wa mafuta nchini.
Kuanzia Julai 2020 tarehe 29 mpaka Agosti 31 kuna jumla ya meli 6 ambazo zitaleta mafuta ya petroli. Meli 6. Meli 3 zimeshawasili nchini zikiwa na jumla ya lita milioni 89,564,000 kwa ajili ya soko la ndani, ambazo hizi matumizi ya lita milioni 89 hapa nchini yanatumika kwa siku 18. Meli 3 zingine zitaingia kati ya tarehe 17 mwezi wa 8 mpaka tarehe 31 mwezi wa 8 zikiwa na lita takribani milioni 175, na hizi zitakuwa na mafuta ya kutosheleza siku 22. Kwa hiyo ukijumulisha siku 18 na siku 22 tunakuwa tumeshavuka, tumeenda hata mwezi na siku 10 huko, na bado meli zingine zinakuja.
Kaguo anatumia nafasi hii kueleza kile kinachosababisha upungufu wa mafuta hasa petroli hapa nchini.
Kuna meli ambayo nilitamka hapa itafika tarehe 27 mwezi wa 7, ilichelewa, ambayo ilikuwa na mafuta. Na hiyo ilichelewa kutokana na kwamba kulikuwa kuna upepo unaitwa monsoon, upepo ambao huu unapuliza baharini. Sasa meli badala ya kwenda kwa spidi ile inayotakiwa ikabidi ipunguze, na kupunguza spidi huko kukasababisha meli ikachelewa kwa siku 7. Sasa ilivyochelewa kwa siku 7 ndiyo haya mnaona mashimo yanayopatikana kwamba kuna maeneo mafuta hayapo.
Ni utaratibu wa kawaida kwa mamlaka ya udhibiti wa nishati na maji nchini EWURA kutangaza mabadiliko ya bei ya mafuta katika kila mwezi. Kutoka Dodoma, Allen Silveri, Azam News.